Tunatoka hapa Mikocheni, Dar es Salaam, 88.1 studio za East Africa Radio. Tunaelekea Buenos Aires, Argentina. Hii ni safari ya kilomita 10,267.
Ndio. Hatari sana mzee.
Na huko bwana Argentina tunarejea miaka takriban 64 nyuma ya iliyopita, na tarehe tunayoifuata
Iliyopita.
Mm.
ni tarehe 30 Oktoba mwaka 1960.
Ndio.
Yes, kinachotupeleka huko bwana si kingine bali ni kutafuta historia na kumfahamu mwamba kabisa wa dunia.
Mm. Mm.
Alishawahi kuitetemesha dunia na Waargentina wenyewe wanamuita El Pibe de Oro, the Golden Boy, kwa tafsiri ya Kiswahili kijana wa dhahabu.
Mm.
Huyu si mwingine ni Diego Armando Maradona.
Maradona. Aha, mchawi wa soka huyo.
Mtaalamu.
Mchawi.
Mchawi wa soka huyo jamaa.
Balaa.
Balaa kabisa. Hivi bana, ngoja kwanza.
Yaani mimi ndio.
Kabla tujafika huko. Kuna Maradona, alafu kuna Pele. Umeelewa bana?
Huyo Pele anaitwa Edson Morientes. Hilo Pele sasa, ngoja nikupe kisa kwa nini aliitwa Pele.
Morientes. Ehe.
Pele bwana, yeye kuna goalkeeper wake alikuwa anampenda sana kwenye kikosi kimoja cha Santos huko nchini Brazil.
Ndio. Ndio.
Sasa si unajua ukiwa mtoto tena kuna baadhi ya maneno huwezi kutamka vizuri.
Mm. Ndio.
Sasa Pele alikuwa anampenda, mchezaji alikuwa anampenda kwenye goalkeeper by the way. Sasa hilo jina lake kidogo alikuwa anashindwa kulitamka.
Okay. Mm.
Kwa hiyo akanalitamka Pele akirahisisha.
Sawa sawa.
Sasa baadaye ndugu zake wale wakaishi nalo kwamba Pele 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 Brazil huko.
Ah. Pele Pele Pele. Hiyo ilikuwa ni wapi Brazil?
Lakini yeye jina lake ni Edson Morientes.
Eh bana, sijajua hiyo kitu.
Achukua hiyo.
Nimeipokea tu. Twende kazi. Ehe.
Yes, bwana Diego Maradona wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Mm. Ndio.
Kwa bahati mbaya sana alizaliwa katika familia ambayo haikuwa na uwezo mkubwa sana kiuchumi.
Mm.
Na familia yao bwana walikuwa watoto takriban 7.
Ndio.
Wadada wanne, Maradona yeye ndo alikuwa watano, afana na wadogo zake wengine wawili wa kiume ambao wote kwa bahati nzuri walibahatika kucheza professional football.
Okay.
Japo hawakufika, yes, hawakufika level waliofika mwamba kabisa Maradona.
Oh, tena kwa wachezaji. Ndio.
Sasa akiwa na miaka 3 mama yake bwana alijaribu kuskuti huku na huku. Akagundua familia yangu mimi siwezi kuipeleka shule.
Ndio.
Kwa kipindi hicho Argentina mpira ndo ulikuwa kidogo kimbilio la kila mtu.
Sawa sawa.
Kwa mamake Maradona akiwa na miaka 3 tu alimpa zawadi ya mpira.
Mm.
Kama kumbariki bwana, kijana wangu, chukua mpira.
Umeona hiyo? Eh. Chukua mpira.
Labda unaweza kuja kutukomboa hapo mbele.
Ndio.
Ah, okay.
Basi Maradona anasema yeye kwenye kitabu chake kwamba ile zawadi alikuwa analala nayo akihofia kwamba kuna mtu usiku anaweza kaja akauiba ule mpira.
Mm. Ndio. Ndio.
Yaani jinsi alivyoupenda alikuwa anauchukua anauweka ndani ya t-shirt
Hapo analala.
Ndio.
afu analala. Kwa sababu tu aliamini kwamba asije mtu akaja usiku akauchukua mpira wangu akaondoka nao. No.
Ndio.
Basi akakua, na alipofikisha miaka 8 kwa mara ya kwanza Maradona alienda kujiunga na academy ya club inaitwa Argentina Juniors.
Mm. Mm.
Alipofika pale akakutana na kocha mmoja, na kocha yule by the way baadaye
Mm.
Mm.
kwenye moja ya interview alisema duniani kila binadamu anakutana na muujiza, lakini mimi muujiza wangu niliushuhudia kwa kijana wa miaka 8 ambaye yeye alikuwa hauchezi mpira, lakini mpira ulikuwa unacheza vile Maradona anataka.
Mm. Mm. Mhm.
Anavyotaka.
Ah.
Kocha huyo anasema alivyokiona kipaji cha Maradona kwa mara ya kwanza, aliwaita wazazi wake akamwambia, naombeni mnithibitishie huyu mtoto ana miaka 8.
Eh. Mm. Mhm. Hakuamini kwa maana yake.
Aliamini Maradona ni mkubwa kuliko miaka 8.
Ndio.
Sema nithibitishie, mambo anayofanya ni umri, mambo anayofanya
Mambo anafanya tofauti. Tofauti na umri wake.
Yaani sio mtu mzima, sio umri wake.
ni ya mtu mzima. Kisha akamwambia nithibitishieni huyu mtoto ana miaka 8.
Mm.
Wazazi wake akasema ni miaka 8 kweli.
Ah.
Basi pale pale kocha akasema kuanzia kesho kijana atakuwa anakuja kucheza mpira hapa. Basi ndio safari ya Maradona ikaanza hapo kwenye klabu ya Junior, Argentina Juniors.
Ndio.
Safari kaenda bwana Maradona kaanza kuwa star pale Argentina.
Mhm.
Taratibu akatoka Juniors akapita Boca Juniors, moja kati ya vilabu vikubwa sana Argentina, na baadaye safari yake ikawadia kuelekea kwenye klabu ya FC Barcelona.
Mhm. Ndio.
Maradona alisajiliwa Barcelona akiwa na attention kubwa sana ya Argentina, wakiamini kwamba mwokozi wao kisoka amewasili, kwa sababu kipindi hicho ndicho kipindi ambacho Edson Morientes alikuwa anatikisa dunia vibaya mno, huyo Pele.
Mm.
Hasa Argentina nao wakaamini kwamba sasa sisi kabla ya Maradona.
Pele sasa. Ah, kumbe Pele alianza kabla ya Maradona.
Sasa Argentina wakaamini sisi tuna Pele wetu ambaye ni Diego Maradona.
Ndio. Tuna Pele wetu.
Na wao waliamini kwamba Maradona alikuwa na uwezo mkubwa sana kimpira kuliko Pele.
Ndio. Ndio.
Pele alikuwa analijua goli, Maradona alikuwa anajua kuucheza.
Unaona? Basi wakati anaingia Barcelona tension ikawa kubwa kwamba bwana na si mchezaji wetu ameenda kwenye klabu kikubwa huko Barcelona nini. Barcelona bwana, Maradona kwa bahati mbaya sana kwake shida ilikuwa moja. Licha ya kipaji alichokuwa nacho, lakini swala zima la utovu wa nidhamu.
Alikuwa mkorofi.
Vibaya mno.
Ndio.
Na ukiacha tu na ukorofi, Maradona alipoingia Hispania kwa mara ya kwanza, alianza kujihusisha na matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Wakati yuko kwenye klabu ya FC Barcelona, Maradona kutokana sana changamoto hiyo ya madawa, uwanjani alikuwa akipata nafasi anafunga.
Ndio.
Alicheza michezo takriban 58 katika miaka yake miwili na alifunga goli 38.
Ndio.
Ndio.
Sasa wakati uko pale Barcelona kidogo mambo yakawa yamuendei sawa, anapata majeraha ya mara kwa mara. Kwa hiyo Barcelona wakaona huyu bwana huyu uliche this is too much, anaumia mno.
This is too much.
Kwa hiyo wakaanza kufikiria kumuuza.
Pancha nyingi.
Miaka miwili tu wakaanza kufikiria kumuuza Maradona ili walete wachezaji wengine. Sasa tukio ambalo lilifanya Maradona aweke muhuri kwamba auzwe moja kwa moja lilikuwa ni tukio ambalo alilifanya kwenye mchezo wa fainali ya El Clasico, ya fainali ya kombe la mfalme la kule nchini Hispania.
Ndio.
Jukwani alikuwepo mfalme wa Hispania King Juan Carlos. Mechi imepigwa chini pale, dakika 90 zinatamatika. Atletico Bilbao 1, Barcelona 0. Mechi imeisha, Maradona hasira zile nini?
Hajafunga.
Hajafunga na hasira na ghadhabu. Kama ukushaipita kwenye mitandao ya kijamii, kuna clip moja inatembea sana ikimuonyesha Maradona anaruka mateke vibaya mno.
Anarukia wachezaji, anarukia huku yes, nimeikumbuka hiyo clip.
Anarukia wachezaji na yeye kageuka huku. Sasa hiyo clip ilitoka kwenye huu mchezo.
Ndio.
All right.
Yes. Baada ya zile dakika 90 kutamatika, Maradona alifuatwa na mshikaji mmoja alivyomkera tu akalianzisha.
Sawa sawa.
Mwanzo mwisho.
Watu wakaanza kula kung fu.
Mwanzo mwisho, na mwamba alipigana vibaya mno.
Nimekumbuka hiyo.
Sasa hizo vurugu zinatokea, zilianza uwanjani zikahamia jukwaani.
Jukwani.
Tukumbuke kwenye jukwaa yupo mfalme wa Hispania King Juan Carlos.
Mfalme. Ndio.
Baada ya lile tukio ilitoka oda moja kwa moja kwamba Diego Armando Maradona
Ndio.
Hatakiwi.
aondoke, hatakiwi kabisa kukaa Barcelona kwa sababu ya lile tukio.
All right.
Ukijumlisha matumizi ya dawa za kulevya, ukijumlisha na hizi situation ya utovu wa nidhamu, watu wakasema bwana, enough is enough.
Kulevya. Alafu mbele ya mfalme na vitu kama hivyo, bana.
Enough is enough, Maradona auzwe.
Hata kama uko vizuri bana basi bana.
Yeah. Klabu ya Napoli ikajitokeza, sasa bwana, okay, mnamuuza Maradona, tupeni sisi.
Tunamtaka.
Maradona basi akafunga zake safari, akatua nchini Italia, jiji la Naples. Kwa bahati mbaya alienda kwenye jiji ambalo halikuwa limeendelea sana kiuchumi, lilikuwa ni jiji ambalo lilikuwa la kawaida tu. Mwandishi wa habari mmoja anafahamika kwa jina la David Golbratt.
Ndio.
David Golbratt bwana aliandika kwenye gazeti kwamba jiji la Naples kuanzia hivi sasa halihitaji miundombinu, halihitaji hospitali, halihitaji chochote kile. Sisi tuna Diego Maradona.
Basi.
Bas. Anamwambia wao hawahitaji kingine chochote, yani waliamini washamaliza. Wao wana Diego Maradona.
Waishamaliza.
Na kama tunazungumza timu ambayo Maradona aliitumikia ipasavyo ni timu ya Napoli.
Ndio. Ni hiyo timu.
Kwa nini? Kwa nini hapo alitulia vizuri?
Napoli walikuwa hawajashinda taji tangu waanzishwe. Kwa mara ya kwanza msimu wa kwanza nakuwa na Diego Armando Maradona, wanapata Scudetto, taji la ligi kuu Italia. Na baada ya hapo mpaka Maradona anakuja kuondoka na kwenda kujiunga na Sevilla, ilikuwa ni back to back. Lazima uondoke na taji.
Na nini kilisababisha akaondoka sasa pale Napoli?
Aliondoka Napoli kwa sababu ya kiwango sasa kilikuwa kishaanza kushuka, umri ulikuwa ushaanza kusogea.
Kushuka na umri pia.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo ilifanya watu wa Napoli wamwachie.
Lakini bado alikuwa anajiingiza kwenye ile magenge ya dawa kulevya na kama hivyo.
Yes, issue ya madawa kwa Maradona imekuja kumtesa mpaka uzeeni.
Yeah, hiyo nilisikia sana.
Yes, mpaka uzeeni. Yaani huku mwanzoni ilikuwa ni rasha rasha, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndio ilikuwa inazidi kuwa hali mbaya zaidi. Japo kuna kipindi aliweza kucontrol, lakini baada yani issue ilimshinda na mpaka anakuja kukutwa na umauti mwezi Novemba mwaka 2020.
Ndio. Baadaye akanenepa sana yani. Ndio.
Maradona situation nzima ya madawa nayo ilihusishwa.
Ilihusishwa, okay.
Yes. Lakini ni mwamba ambaye klabu ya Napoli haiwezi kumsahau kiasi kwamba uwanja wao wa mechi unaitwa Diego Armando Maradona Stadium. Baada tu Maradona kufariki, uwanja wao ulipewa jina la Diego Armando Maradona Stadium, na walizindua jezi ambao walizitumia msimu ule ambazo zilikuwa zina picha ya Diego Armando Maradona, mfalme wa Argentina aliyetukuzwa nchini Italia.
Hatari.
Huyu alikuwa ni mwamba Diego Armando Maradona.
Hatari sana. Wakati tunatoka kunywa maji safi na salama kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro.